Rais William Ruto tarehe 16 mwezi huu eneo la Ukambani inatarajia kudhihirisha ubabe wa kisiasa kati ya serikali na upinzani, huku viongozi wa eneo hilo wakigawanyika, baadhi yao wakishabikia serikali, wengine wakisimama kidete na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Tayari Musyoka ametoa rai kwa viongozi wa eneo hilo kushirikiana naye katika upinzani kushinikiza demokrasia nchini licha ya pingamizi ya wandani wa Ruto. Hii hapa taarifa hiyo na miondoko yake katika habari za spoti za siasa. Tarehe 16 mwezi huu, wakati kiongozi wa taifa Rais William Ruto atakapozuru eneo la Ukambani kwa ziara rasmi, siasa za ubabe wa siasa za jamii ya Wakamba zinatarajiwa kushuhudiwa. Ziara ya rais ikijiri baada ya mkataba wa majadiliano kati ya serikali na upinzani, mkataba uliojiri kufuatia wiki mbili za maandamano. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye ni mmoja wa viongozi wakuu wanaoendesha shughuli za upinzani, amekabiliwa na pingamizi kutoka kwa baadhi ya viongozi wa Ukambani wanaoegemea upande wa serikali. Katika mkutano wa Azimio eneo la Athi River wiki hii, Kalonzo akirai kundi lake kusimama naye kidete katika upinzani.
And we want to ask even those who were not quite sure. I gather Governor Wavinya is on the way coming. Let all of them come and we move together. This is a very strong jeshi. Hebu angalia hii. Anybody who is not here is on the wrong side, for sure.
Tetesi zinasema ziara ya Rais Ruto imeleta malumbano baina ya baadhi ya viongozi wa Ukambani, wanachama wa Kenya Kwanza, kuhusiana na ni nani apewe kipaumbele katika kuandaa safari hiyo.
For now, we expect the president on 16th. Just ignore any other information you see around. If there is any update to that or any change, we are going to officially make that communication.
On that day, we request all the churches to converge at the stadium at 8. We will do our worship there.
Huku viongozi wa Ukambani wakiendelea kulumbana kuhusiana na safari ya rais eneo hilo, kaunti ya Kilifi inasherehekea kuteuliwa kwa Amina Mnyazi katika kundi la watu 7 litakaloshiriki majadiliano ya kutafuta mwafaka.
Hakika tuna furaha ya ajabu. Rabai, Kaloleni, Kilifi South, Ganze, Kilifi North na hata Malindi. Tumeona ni siku ambayo lazima kama kina mama na vijana tuweze kutoa sauti zetu za furaha.
Raila ametusaidia sana. Yeye ndo ameleta devolution. Kama watoto wangu mliona ama mlisikia, aling'ang'ania hivi. Yeye si mara kwanza hivi kung'ang'ania. Haki zote hizi zilizofanywa sisi mpaka walemavu ni Raila. Kama si Raila, walemavu mpaka walikuwa hawajulikani.
Mzee yule ni shujaa. Baba yetu amekuwa akipigania mwananchi wa chini. Amekuwa akipigania haki za kila Mkenya wetu.
Tumeshukuru sana Bwana Raila kumtambua kijana wetu, mheshimiwa wetu, mtoto wetu, tunamuenzi ndani ya Malindi.
Mjini Nakuru, kundi la wakimbizi wa ndani kwa ndani limeonya mrengo wa upinzani kuwa litaanzisha mchakato wa kukusanya sahihi milioni 1 kuwashtaki viongozi wa Azimio katika mahakama ya ICC iwapo wataitisha kurejelewa kwa maandamano kama wanavyotishia.
Tunaomba serikali ya Kenya Kwanza na opposition ya Azimio la Umoja wawache kutupotosha kama taifa nzima, wazingatie miradi ambayo Kenya Kwanza iliweza kutuahidi kuwa itaweza kutenda.
Kwa Mheshimiwa President William Samoei Ruto, sisi tunaomba tafadhali mtukumbuke, maana kila wakati ambapo tunapofanya jambo ni kwamba sisi hatuoni kwamba tuna makaratasi, masomo tunayo, lakini tunahangaishwa huku na huku. Tusipokuwa na pesa kuingia katika ofisi yoyote, hatuoni chochote ambacho kinaweza fanyika.
Siasa za mkataba wa Rais Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga zinatarajiwa kuchacha hata zaidi wakati majadiliano yatakapoanza rasmi, huku kila upande ukishikilia misimamo mikali.